Hallelujah. Hallelujah. It is another wonderful day that we are gathered here for our 24th day devotion. God is faithful. He has always been with us since 1st of January. And now that we are approaching our finishing line, we pray for grace, we pray for His presence, and we pray for the strength for us to finish strong. Without wasting time, let us go into our today's topic. Let us go into our today's topic. Bwana asifiwe. Now, grace in the ordinary. Grace in the ordinary. Welcome to day 24 of IAM Rhema Auditorium Daily Devotions. We continue with Grace 2026, More Grace to You. Where grace is sufficient, struggle is unnecessary. Jesus does not discriminate. He gives grace abundantly. Where grace flows, even nature cooperates. One word is enough. So where you are joining from, come as you are. Align with grace and let God do what only grace can do. So let us begin with today's Rhema. We are going to read from the book of 1 Corinthians 10, verse 31. And it says, our version is ESV. You can reference to it. Our version is ESV. Whatever you do, do all to the glory of God. Whatever you do, do it to the glory of God. Hata mambo ya kawaida yanabeba neema. Kazi, familia, hata kupumzika, vyote vinaweza kumtukuza Mungu. Nothing is too small for grace. Everything we do under the sun has the potential to glorify God. And the Bible tells us in the book of 1 Corinthians 10:31 that whatever you do, do all to the glory of God. Whatever your hands finds to do, do it to the glory of God. Even the ordinary, the obvious, what we consider as nothing, has the power and potential to glorify God. Even if it's work, Even if it's family, even if it's that time that you have taken to rest, to rejuvenate, to take care of yourself, all this demands us to glorify God. We are told that an evil mind is the devil's workshop. So whether you are resting, whatever you entertain in terms of thoughts has the potential to either glorify God or glorify the works of the devil. So that privilege that you have received, rest well, knowing that your thoughts, that your intrusive thoughts have the potential to derail you from the purpose of God. So make it an effort today to glorify God in everything, be it family, be it work, be it your resting time. Make sure your mind is right, your mind is positioned, and you are ready to glorify God in everything. Nothing is too small for grace. Grace surpasses every other thing as long as we have surrendered. That is the underlining factor. Everything we do under the grace of God will glorify Him eventually. So on this Saturday, make sure all that you do glorifies God in your family, in your place of work. And being a Saturday, some of us are resting. So even as you have taken that time out of your active duty, remember, you are still glorifying God. So do it diligently, do it faithfully, do it purposefully, do it as you are doing it for the Lord. Kwa yote ambayo unafanya Jumamosi ya leo, ijapo wengi wetu tunapumzika, wacha tuweze kuifanya tukiwa tunamtukuza Mungu. Ukiwa kazini, ukiwa kwenye familia, ama ukiwa umepumzika, vyote vinaweza kumtukuza Mungu, na wacha yote imtukuze Mungu. Maana tumeambiwa hakuna kile kidogo mahali ambapo neema inapatikana. I will continue praying. I will continue to be in that position to glorify God in every area and sector of our lives. So neema haibagui sehemu, neema haibagui maeneo, neema ipo mahali pote. Wale ambao wako mahospitalini leo, nawatia moyo na ninawaombea kwamba neema inazidi. Hata hapo mahali ambapo kuna uzito, bado Kristo amesupply neema yake. Bado anatutazama, bado anatutetea, bado ana act kama our advocate in the presence of God the Father. So wacha neema itoshe, wacha neema ikuongoze, wacha neema ikuhifadhi kwa siku hii ya leo. Tunapojiandaa kwa ibada zetu kesho, pia wacha neema itupe uwezo na nguvu ya tuweze kuingia katika uwepo wake tukimtukuza na kumuinua na kumwabudu siku zote za maisha yetu. Ninawashukuru kwa muda ambayo mmechukua kutembea nami katika safari hii. Wacha wote tuzidi kuomba, maana tunahitaji neema. Maana inasema kwa chochote kile tunaweza kufanya tunamtukuza Mungu. Na tukimtukuza Mungu, naye hana budi kusupply the grace, kusupply hiyo neema ambayo tunahitaji kwa jambo lolote lile. So our part is to glorify. Sehemu yetu ni kumtukuza Mungu. Hiyo ndio ibada yetu takatifu siku ya leo, Kumtukuza Mungu kwa yote, kumtukuza Mungu kwa hali yote, kumtukuza Mungu sehemu yote na mahali pote tupo. Tukishamtukuza jinsi inastahili, naye anatupea neema. So tukitembea katika hiyo neema, tunahakikisha kwamba kweli tumemweka katika sehemu ambayo anastahili. Na assurance ambayo tunapata ni kwamba nothing is too small for grace. Hakuna jambo ndogo mbele ya neema, maana tumemtukuza kulingana na mstari ambaye tumesoma. Chochote kile ambacho unafanya, fanya yote kwa utukufu wa Mungu. Kwa hayo machache, wacha neema izidi kutosha kwako, wacha neema izidi kuhifadhi kwa siku ya leo. Na namalizia nikisema more grace to you in Jesus' name. My name is Agri Ogendo, the chaplain and life coach here at IAM Rhema Auditorium. You can engage me on all the platform that you will engage this clip. Unaweza wasiliana nami mahali popote utakutana na ujumbe huu. Goal ni kusemezana, goal ni kujengana, goal ni kuhakikisha tuko katika sehemu nzuri ya kushiriki neema hii. Tuko katika nafasi nzuri ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kuwa na siku njema, wacha tukutane kesho. Baraka tele za Mwenyezi Mungu. Until tomorrow, let this grace continue to guide you and provide you favor in everything you do. Until tomorrow, I say bye-bye for now. Be blessed. Have a wonderful day in Jesus' name.